Karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image, na leo tunaenda kuangalia zile performance katika darasa la saba kwenye masomo mbalimbali vile ambavyo wameperform tukilinganisha na mwaka 2022. Kama mnavyoona hapa mbele ni taarifa ya matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika Septemba 2023, ambayo hii imetolewa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania. Sasa ni kitabu likubwa, mimi nataka tuende moja kwa moja kwenye hii sehemu ya jedwali namba 5 ambayo inasema asilimia ya ufaulu kwa watahiniwa katika masomo mbalimbali. Tukianza kwenye somo la Kiswahili, tunaona mwaka 2022 idadi yao ilikuwa ni 1,347,979, lakini kwa mwaka 2023 imeongezeka kidogo, imekuwa 1,356,140. Ambapo tukienda mbele tutaona kuna asilimia zimeongezeka. Mfano kwenye A imekuwa asilimia 30 kutoka kwenye asilimia 29. Kwenye B ni asilimia kidogo imepungua, na waliopata A mpaka C unaona hapo, waliopata D na waliopata E kama jinsi inavyoonyesha kwenye jedwali. Lakini tukija kwenye somo la English tutaona pia kiasi kikubwa kimeongezeka kutoka 1,347,933 mpaka 1,356,207. Tukija kwenye maarifa ya jamii na stadi za kazi tunaona pia ufaulu umeongezeka kutoka kwenye 1,347,973 mpaka 1,356,000. Kwa kuna ufaulu umeongezeka pia. Kwenye hesabu pia tutaona kuna ufaulu umeongezeka tukilinganisha na mwaka uliopita kutoka 1,347,982 mpaka 1,356,000. Comrade, tukienda kwenye somo letu jingine, somo la sayansi na teknolojia, na kwenyewe pia tunaona ufaulu umeongezeka kutoka kwenye 1,347,000 mpaka 1,356,230. Kwa ufaulu umeongezeka kidogo. Na ili somo la mwisho la uraia na maadili nalo pia limeongezeka. Kwa ujumla kwa mwaka huu wa 2023 tunaweza kusema ufaulu umeongezeka kwa asilimia kubwa tukilinganisha na ufaulu wa mwaka jana. Nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia. Nikutakie wakati mwema.